Aisee, mapenzi haya bwana, yaachwe tu yaitwe mapenzi. Hivi aliyeumba ni nani? Aliyeyaumba haya mapenzi mimi nataka kumjua jamani, ni nani huyu? Watu wamekuwa wakilia, watu wamekuwa wakipoteza uhai, watu wanafanya vitu vingi vya ajabu kuhusiana na mapenzi. Unaweza kujiuliza kwa hali aliyokuwa nayo Harmonize ama nafasi aliyokuwa nayo Harmonize, sio mtu wa kubabaishwa babaishwa na mapenzi, kwa sababu ana kila kitu. Ni maarufu, anajua kuimba, ana pesa, ana bodi kubwa, ana muonekano, yuko vizuri of course, lakini bwana bado mapenzi yanamzungusha akili yake. Mapenzi yanamfanya ashindwe kuhisi kama vile bado hajakamilika. And of course hii ni kweli bwana, of course ni kweli kabisa, kwa sababu inaelezwa kwamba Harmonize bwana bado anachachafywa na penzi la mwanadada, mwanamama Kajala Masanja, Kajala Frida, mama yake na Paula. Wewe utamwambia nini Harmonize kwa Kajala? Licha kwamba wameachana, of course watu wengi wanafahamu hivyo, na Harmonize alionyesha juhudi kubwa sana kuweza kumuonesha upendo, kumpatia mazawadi, kumpatia vitu vingi sana, mpaka kumpatia kazi pale Konde Gang ya kuwa meneja wake ambaye anasimamia kazi zake. Licha ya yote hayo kumfanyia, lakini mwisho wa siku bado Kajala wakaweza kuachana. Walikuwa kwenye mahusiano mara ya kwanza, wakaachana, akaomba msamaha sana, wakarudiana, akampatia marenji, manini, mamichongo, mapesa, manini, lakini bado pia wameachana. And of course Harmonize mpaka sasa anatuambia kwamba yuko single na katika kichwa chake bado hajafutika Kajala, na ndio maana bado hajaweza kupata nafasi ya kuweza kumweka mwanamke mwingine. Hii inaelezwa na watu wa karibu kabisa kutokea pale makao makuu ya Konde Gang, chini yake yeye mwenyewe Harmonize ambaye ni CEO pale, kwamba wanasema kwamba Tembo licha ya utembo wake wote, lakini bado amekuwa akiweweseka na kumtaja Kajala mara nyingi sana katika mazungumzo yao wapokuwa wakiwa wanaongea, hata na wasanii wake, watu wake wa karibu, management na nini na nini, marafiki, kwamba bado design kama anamuota Kajala na anaamini kuna siku anaweza akarudi, na ndio maana bado hajawa na uamuzi wa kutaka kuingia katika mahusiano. Si kwamba hakuna bebe kali zipo, si kwamba hakuna wanawake wazuri ambao wanamtaka wapo, lakini bado yuko na matumaini kwamba iko siku anaweza Kajala akajirudi, lakini pia wakaendelea na maisha yao kama ilivyokuwa kawaida. Na inaelezwa kwamba Harmonize ndiye ambaye alikuwa akimpenda sana Kajala kuliko hata Kajala vile ambavyo alivyokuwa akimpenda Harmonize. Hii imepelekea mpaka watu kuweza ku connect dots na kusema kwamba huenda ikawa Kajala ameenda pale kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kuvuna pesa na vitu kama hivyo. So bado bwana mchizi inaelezwa kwamba hayuko sawa, yani bado design kama vile anajaribu kujifanyia ile counseling kuweza kumsahau Kajala, lakini mwisho siku upendo ama mapenzi yana nguvu, yana nguvu kubwa sana. Naweza kusema yana nguvu kuliko kitu chochote, kwa sababu ziko shuhuda kadhaa za watu ambao wengi sana wamejinyonga kutokana na mapenzi, kuumizwa kwa mapenzi, wamewajeruhi watu, wamepigana, wamefanya hivi, wamemwaga pesa, wameuza utu wao, wamejidhalilisha, wamedhalilika, yote kwa sababu ya mapenzi. Yani watu wamefanya vitu vikubwa, wamekana ndugu, jamaa, marafiki, wengine wamegombana mpaka na wazazi wao, wameweza kuachiwa malana na malana na wazazi, ndugu, jamaa na vitu kama hivyo, yote kwa sababu ya mapenzi. So ili ninaweza nikawa namtetea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huenda ikawa anaendeshwa na hisia, yani si kama vile ambavyo yeye mwenyewe labda anapenda ama anataka ateseke design hiyo, lakini zile hisia zake zilizojaa mapenzi juu ya Kajala ndizo ambazo zinampelekea yeye kufanya vitu kama hivi. So he is single kama ambavyo anavyosema katika ngoma yake ya Single Again. Ni kweli yuko single mchizi na bado hajapata yale maamuzi ya moja kwa moja kwamba yap, imefika time sasa ya mimi kuvuta bebe pale. Na hii si kawaida, kwa sababu licha ya Kajala waliwapo wanawake wengi ambao tayari alishawahi kudate nao, lakini hakuweza kukaa muda mrefu mara baada ya kuachana nao, yani kukaa miezi yote hiyo kuwa single tu na kujigamba kwamba anaenjoy kuwa single na vitu kama hivyo. Si kwamba anaenjoy, ila tu anajaribu kumfuta Kajala katika moyo wake, kitu ambacho kimekuwa kikubwa, kitu ambacho kimekuwa kizito na kigumu yeye kuweza kumsahau kwa haraka hivyo, na ndio maana anajifariji kwa kuwa single, yuko happy na nini na nini, maisha yanaendelea, lakini moyoni ni kwamba Bado amekuwa akimtaja katika mazungumzo yake Kajala mara kadhaa, na ameonekana kama vile ametekwa na penzi la Kajala. Huenda ni kweli kama ambavyo alikuwa amesema kwamba alianza kumpenda tangu enzi za Wema kule na nini na nini, alimweza kumuona kwenye mabanda ya sinema sijui nini na nini na nini katika ngoma yake ile na ambayo inaitwa Mtaje. Huenda ikawa kweli tangu yupo kitambo kabla hajatoboa mchizi alikuwa akimuwaza na kufikiria iko siku moja nitaweza kumiliki bebe kali kama hii, na wanasema dreams come true, ndivyo ambavyo ilitokea, lakini sasa pia imepotea kama vile ambavyo alivyokuwa akiota. So drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie una kipi cha kumwambia Harmonize juu ya hili na unamshauri nini endapo ukipata nafasi ya kukutana naye ama kuzungumza naye angalau kwa dakika moja tu. Niambie hapo kwenye comment, alafu tutaweza kusoma maoni yako hapo chini. Lakini pia nikushukuru kwa ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Bongo Trend TV. Kwa ambaye bado, wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari na matukio yote kutokea ndani ya Bongo.